KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna siku niliwahi kujua nipo kwenye kampeni na Vido akaniambia Nice aligesi kitu. Nikajaribu kukataa, lakini nikikaa mwenyewe nashindwa. Kwa hiyo mbele nitakuja kulipuka, alafu nitakuja kulipukia labda niwe katika mazingira mabaya. Naweza kupata mshtuko nikaanguka nikafa. Ndio maana nimeamua ku speak out.
Inaonekana hili zito Mwijaku, tofauti na mengine makosa ambayo labda ushayafanya nyuma.
Kila binadamu anapitia kwenye changamoto. Pengine Mungu alinipangia hii changamoto yangu.
Mwijaku,
Lakini inshallah biidhnillah.
watu wanalaumu sana. Kwa nini mambo ya familia yako umeamua kuja kuyaweka nje? Tena baadhi ya wanaume wenzako
Sasa nimeshashindwa. Nimeshaomba msamaha, nimeshindwa. Nifanyeje? Pengine labda nikisema huku naweza nikasaidiwa akaona hata kidogo binadamu.
Mwijaku, mke wako mtu wa dini, wewe mtu wa dini na wazazi.
Najua nimeshapambana kote.
Ni kweli ulifumaniwa?
Sijafumaniwa. Mimi toka niingie kwenye ndoa sijawahi kufumaniwa. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Tena naomba niweke very clear. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Mnajua nyinyi msichanganye trending za mtandao na real life. Toka nimeingia kwenye ndoa yangu sijawahi kucheat. Mimi hapa. Acheni na skendo za Mwijaku mnemuona. Hapa namzungumzia Mwemba. Kuna Mwijaku ambaye anatengeneza trending na kuna Mwemba ambaye mume halali wa Mama Marichui. Nipo makini maana ile barua niloipata kutoka na jina. Niko makini sana.
Ndio.
Wa Mama Marichui.
Sawa.
Kwa hiyo sijawahi. Kwa hiyo ukiniambia dhambi ya kucheat sina.
Sawa sawa.
Nitakuwa na dhambi nyingine, matumizi mabaya ya hela, najilaumu. Nikiambia niwekeze hapa sitaki na kuwa mjeuri. Of course.
Sawa, Mwijaku, kitu kimoja.
Okay, sawa sawa, samahani kidogo Mwijaku, kabla hujaendelea zaidi mbele, tukiachana na hayo, ndugu yako Harmonize amezungumza kwenye mitandao kwamba anasema hajawahi kusaidiwa na Diamond na tunafahamu
Ni kweli, ni kweli. Unajua unaposema mtu kakusaidia Riki, ngoja kwa na Roger, nikisema nikusaidia ni invest kwako nisidai. Huwezi kuniambia Mwambino amemsaidia Harmonize wakati Harmonize ile ni hela yake ameweka. Yaani mimi ni hela yake ambayo ndio imepelekea kufanya kupatikana pale alipo. Huwezi kuniambia eti Mwambino amemsaidia. Mwambino amemsaidia kwenye kitu gani?
Amemsaidia kumtoa kwenye muziki.
Hapana, ni pesa ya Harmonize ndio imemsaidia kumtoa kwenye muziki.
Alikuwa hana.
Harmonize sasa asingoiomba ile hela. Wewe ukienda benki una hela, unafungua biashara una hela, unanunua makamera.
Alikuwa analipiwa hadi kila kitu yani.
Afu ile nani kailipa?
Amelipa Diamond.
Si Diamond?
Pumbavu ni nini wafundisha? Nani amelipa ile hela baadaye?
Eh?
Sasa kama leo unaenda benki unataka kufungua biashara.
Ndio.
Unakwenda benki unapewa hela, unafungua biashara, biashara inakuwa kubwa huko.
Alilipa alichotumia.
Afu baadaye unalipa ulicho.
Alipa maneno.
Ngoja ukauke pweti. Msikize mwandishi mzuri kutoka Manara TV. Amelipa?
Alichotumia.
Sasa unasemaje umekuja kumsaidia? Mwambino hawezi kumsaidia mtu. Hawezi kumsaidia mtu. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiyama.
Kwa hiyo Harmonize kasaidiwa.
Kaenda Dubai, unajua kama Dubai kanunua nyumba?
Kwa hiyo Harmonize kasaidiwa na nani?
Harmonize.
Kasaidiwa na nani kwenye muziki?
Kasaidiwa na pesa zake.
Pesa zake ndizo zimemfanya.
Pesa zake ndo zimemsaidia ambazo amempa Mwambino.
Alikuwa signed by WCB ama alikuwa signed by nani?
Awe amekuwa signed, hajawa signed, ni pesa zake ndo zimemsaidia. Na hii naomba mweke very clear. Hatuna mtu ambaye ataisimama kusema amemsaidia Harmonize. Labda ni mimi peke yangu.
Kwa hiyo Mwijaku unataka kutuambia kwamba Diamond alikosea kudai fadhila.
Sio kusema ilipaswa lazima alipwe hela yake. Ilipaswa lazima, hata Mbosso nimwambie anakaa kaa tu hivi, ajikusanye alipe hela, ataendelea kusimangwa kutumiwa kama vivid example na Mwambino mpaka alipe deni.
Lakini Mwijaku, mbona tumemsikiza Rayvanny alilipa B.3 na hajawahi kuwa na kinyongo chochote kama ambacho
Sasa wewe ushabuna Mwambino mdomoni, Rayvanny mdomoni mwa Mwambino. Mwambino naye ana watu wa kuweka mdomoni. Mwambino ana watu wa kuweka mdomoni ili aende.
Okay. Watu wanajaribu kukumbushia ile video ya Da Live aliyopiga show Harmonize kusema kwamba huyu ndo amenitoa.
Binadamu yote una utu. Harmonize ana utu na roho ya huruma. Ana utu na roho ya huruma. Anakumbuka. Harmonize anaweza kupiga simu usiku akamwambia Mwijaku asante. Unauliza brother nini? Mwijaku asante. Mwijaku asante, ulinishika mkono wakati nahitaji. From nowhere anakupigia. Au anakuuliza angalia kwenye account yako. Mwijaku asante. Hivi mnajua kama Harmonize wakati Oktoba 29 watu tunaekaeka, mnajua Harmonize mimi nipo sehemu nyingine ananipigia simu, Mwijaku, kuna hela nimedeposit kwenye account yako, jaribu kununua vitu vya nyumbani. Utampata nani mtu kama mwenye moyo huyu? Utampata nani mwenye moyo kama huyo?
Si friend with benefits.
Utampata nani mtu kama huyo? Ana utu. Milioni 7 na laki 8, nunua vitu vya nyumbani, sukari, mchele, chumvi, nini nani. Nani utampata?
Sasa Mwijaku.
No, nakwambia kweli, I'm not kidding.
Sawa.
Mimi nakwambia kweli.
Mwijaku nisikie.
Uhalisia tarehe 29. Uhalisia kabisa.
Yule mtu ana roho ya pekee.
Sawa Mwijaku, this is a serious question and sensitive question.
Nataka nimalize kwa mara.
Kwanza ulimpongeza Baba Levo baada ya kushinda ubunge, kwa sababu ni rafiki yako sana, mmefanya kazi nyingi sana.
Ndio.
Lakini tunataka tusikie take yako. Kwanza kama mwanasiasa, kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, Baba Levo this time around yupo katika kesi na inasemekana endapo atakaposhindwa kesi huenda uchaguzi ukarudiwa katika jimbo la Kigoma mjini. Na tuliona alikuja aliposti mwenyewe akimuomba Zitto kwamba waachane na hivyo vitu kwa sababu wote wanatokea sehemu moja, washikamane waijenge Kigoma. What your view on this, Mwijaku? Wewe kama rafiki.
Kwanza nikiwa kama mwanasiasa, ushindi mzuri wa ballot bwana. Yaani ushindi mzuri wa ballot. Yaani ushindi mzuri mmeweka dakika 90 mmepiga, lakini ushindi wa kukata rufaa sio mtamu. Kwa mimi nimwambie mfano mimi hapa ningevaa viatu vya Zitto, ningeshirikiana na Baba Levo.
Okay.
Ningeshirikiana na Baba Levo tuijenge, kwa sababu wote mnapambana kujenga nyumba moja. Mshapata? Ningeshirikiana naye ningeweka chini, ikifika na 30 naanza kumkataa. Yaani 29 unamkataa, unamtengenezea hata mabomu. Make mashoti unamtengenezea kibao ili wewe uingie. Lakini kwa sasa hivi chill, soma mchezo. Alafu baadaye toka. Amwache afanye a play part yake. Unajua kila mtu anataka kuacha legacy yake. Amwache atengeneze legacy. Tena yupo kwenye Chama cha Mapinduzi, atengeneze legacy Chama cha Mapinduzi. Yeye alishatengeneza kuna maestro yale manini. Alionyesha uwezo wake Zitto. Mwache naye aonyeshe maisha ni kuachiana. Atulie naye.
Ni kweli mmeficha sana siri kwamba Angela walimlaghai kwamba atamtibu mgongo Safina.
Kwani anajua salinunuliwa gari na Zuchu? Kwani kuna mtu asijua?
Iko wapi kwanza? Iko wapi kwanza?
Gari yenyewe alipokonywa. Iko wapi? Alipelekewa gari hujaona wewe? Yaani wewe una unafiki.
Kweli na tulikuwepo sisi tunajua
Alipewa gari of course.
Alipokonywa. Ibra alipewa hadi mwanasheria.
Bana.
Alafu sasa uzuri Harmonize ni smart. Akawapisha hivyo, wakapita wakaanguka pap. Yeo wao walijua Harmonize atakomaa na bilioni, akawapisha akamwambia nenda mdogo wangu. Kwa hiyo wale na
Hapo kuna watu hawajaelewa. Ibra alipelekewa mwanasheria na Diamond ili iweje?
Ibra alipewa mwanasheria na Mwambino ili akomae wamdefeat Konde. Konde akausoma mchezo, alivyosikiza interview anaenda kufanya kule, akasema kumbe lengo lao ni hapa, akawapisha hivi, akaambia nenda for free. Hakuna msanii anachiwa bure zaidi ya Tanzania zaidi ya
Mbona utaji Diamond, unataja Mwambino? Nataka utaje jina Diamond.
Mwambino. Sasa mimi ndio wewe unamjua wewe huyo mtu wa hovyo, mimi namjua Mwambino, mtu wa hovyo. Mimi simesafiri naye, nimekaa naye masaa 6 kwenye ndege.
Kwa hiyo wamevunja lebo ya Konde.
Na niwaambie mwaka huu ukipinduka Harmonize anakuja na kishindo.
Sikasema lakini hawana hit song.
Nani?
Yeah.
Kaeni mkao wa kishindo. Unajua mkao wa kishindo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.